بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1441، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Niliahidi katika kikao kabla ya kikao cha jana kuwa tutasoma maneno ya Allama al-Fawzan hafidhahullah katika sharhi yake nyingine I'anatul Mustafid bisharh kitab at-Tauhid, ambayo ina fawaid nyingi sana pia, ingawa kitabu hicho ni kutokamana na darasa ambazo amezitoa kwa kuzungumza kisha zikaandikwa. Kabla ya mlango huu ambao tuliuanza jana, niliahidi kuwa katika babu majaa fi himayati nabii sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho tulisoma katika babu majaa fi himayati nabii sallallahu alaihi wasallam hima tauhid wasaddihi turuq ashirk. Tulisoma ahadith ambazo zataja lafz ya as-sayyid. Tukasema kuwa tutakuja kutaja faida inayofungamana na kujuzu au kutojuzu, na wakati gani itajuzu, wakati gani itakuwa haijuzu kutamka lafz ya sayyid unapomwita ndugu yako. Imetokamana na hadithi ya Anas radhiyallahu anhu wa ardhah أن ناسا قالوا يا رسول الله يا خيرنا وابن خيرنا ويا سيدنا وابن سيدنا. كذلك قبل ya hapo ametaja al-Imam al-Mujaddid hadithi ya Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu, akataja wafd Bani Amir walipokuja kwa Mtume sallam wakasema anta sayyiduna, faqala sayyidullahu tabaraka wa taala. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى في الحديث النهي عن وصف الرسول صلى الله عليه وسلم بالسيد. في الحديث النهي عن وصف النبي صلى الله عليه وسلم بالسيد. Katika hii hadithi kuna makatazo ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hii sifa ya as-sayyid. وهذا فيه إشكال عند أهل العلم. Kisha akasema na hapa kuna ishkali wanaoviona wanaohitaji, kuna mushkila, حيث إنه أنكر على من قال له أنت سيدنا وقال سيد الله. Tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza yule aliyemwambia yeye anta sayyiduna, na pia aliwakataza masahaba wake na kuwaeleza kuwa as-sayyidullahu. بينما جاءت أحاديث أخرى فيها إطلاق السيد عليه صلى الله عليه وسلم وعلى غيره.
Ukitizama zipo hadithi nyingine ambazo zimetaja lafdhi ya sayyid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kwa wengineo katika masahaba wake. Faqad sahha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Hani maneno ya Mtume sallam sema ana sayyidu waladi adam wala fakhr, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam wala sijifakhirishi na hilo. Mtume sallama ndiye mbora katika watoto wa Adam. وقال في الحسن ابن علي رضي الله عنهما إن ابني هذا سيد. Maneno ameyazungumza Mtume sallam akasema kijana wangu huyu ni bwana. وسيصلح الله به بين طائفتين عظيمتين من المسلمين katika hii hadithi. وقال الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة, akiwabashiria pepo al-Hasan wal-Husain akasema ndiye mabwana wa vijana wa peponi. ولما جيء بسعد بن معاذ رضي الله عنه عام الخندق, alipokuwa yuwaletwa Saad bin Muadh kutoa hukumu kwa kabila la Mayahudi wa Bani Quraidha walipovunja ahadi katika vita vya Khandaq, alipokuwa yuwaletwa, qala sallallahu alaihi wasallam lil ansar, Mtume sallam akamwambia Ansar, qumu ila sayyidikum, maana usimame wampokee bwana wao ambaye alikuwa ndiyo miongoni mwa Ansar au wakubwa wa Ansar. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa lafdhi hiyo hiyo ya Sayyid imetajwa kwa Mtume sallam na kwa wengineo katika masahaba. فالعلماء اختلفوا في الجواب على ثلاثة أقوال. الشيخ الفوزان سمع wanaovyuoni wamekhtalifiana katika kueleza hadithi hizi na kuunganisha baina yake kwa kauli tatu, ingawa atataja huko mbele kauli ya nne pia. قال القول الأول، قولي ya kwanza, تحريم إطلاق لفظ السيد على المخلوق، فلا يقال السيد إلا في حق الله سبحانه وتعالى، كما جاء في هذين الحديثين السيد الله، وهذا مروي عن الإمام مالك رحمه الله. أسمى قولي ya kwanza usema ni haram mutlaqan kuegemeza lafdhi as-sayyid kwa kiumbe. Kwa hivyo lafdhi ya sayyid haitaji isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi hizi mbili, as-sayyidu Allah. Na kauli hii imepokelewa kutoka kwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala. وأجابوا عن الأحاديث المخالفة بأنها أحاديث متقدمة, kisha wakajibu kuhusu zile ahadith ambazo zakataza kuwa ni hadithi au zile ahadith ambazo zataja ile lafdhi ya sayyid kuwa ni ahadith zilizokuja mwanzo. Wa hadithu sayyidullah mutaakhir, na hadithi inayosema as-sayyidullah imekuja baadaye, kwa kuna nasikh na mansukh. لأنه كان في عام الوفود في السنة التاسعة. Sababu السيد الله hii hadithi imesemwa katika amul wufud ambao ni mwaka wa 9. فيكون ناسخا للأحاديث التي تدل على جواز إطلاق لفظ السيد على المخلوق. Kwa sema hii hadithi itakuwa ni dalili ya kufuta zile ahadith zilizotangulia huko nyuma zinazoonyeshwa au zinazoonyesha kujuzu tamko la sayyid kwa kiumbe. Kwa hivyo kauli ya kwanza wamekwenda kuwa haifai kabisa.
Kusema as-sayyid fulan. Hii kauli ya kwanza. Umeeleweka hii? طيب. قال القول الثاني، قول ya pili، جواز إطلاق السيد على المخلوق عملا بالأحاديث التي فيها ذلك. أنا سيد ولد آدم، إن ابني هذا سيد، قوموا إلى سيدكم. فيجوز إطلاق لفظ السيد على المخلوق كما في هذه الأحاديث. قول ya pili wakaenda kinyume na ya kwanza, bimaana wakasema kuwa yajuzu mutlaqan kumuita kiumbe sayyid kwa kutendea kazi hadithi hizi zilizokuja kwa Mtume sallama, yeye mwenyewe amejipa sifa hii na kusema ana sayyidu waladi Adam, na alipokuwa amzungumzia Al-Hasan akasema inna ibni hadha sayyidun, na hii ni dalili ya kuwa Al-Hasan ni mbora kuliko nani? Kuliko Al-Husayn. Katika fadhila Al-Hasan yuko juu ya Al-Husayn, lakini mashia wakashikilia kwa Hussein kwa sababu kisa chake chavutia watu katika yale wanaoyataka wao, sababu ni kisa cha kusikitisha namna alivyouawa Al-Hussein radhiallahu anhu wa ardha. Wao watumia sasa nafasi ya kupoteza nacho watu, lakini Al-Hasan ana ubora kuliko nani? Kuliko Al-Hussein. Inna ibni hadha sayyidun. Na akimzungumzia Saad ibn Muadh akasema qumu ila sayyidikum. Kwa hivyo yajuzu lafdhi ya sayyid kwa kiumbe kama ilivyokuja katika hizi hadithi. وأجابوا عن حديث المنع بأنه محمول على كراهة التنزيه فيكون النهي للتنزيه. Wakasema na zile hadithi zinazokataza ni karaha ya tanzih. Karahatu tanzih yani bora uachane na lafdhi kama ile, kwa hivyo sio kuwa ni haramu. Hii ni kauli ya pili. والقول الثالث الجواز مطلقا بلا كراهة. Hawa watatu wakasema yajuzu mutlaqan, hakuna karaha, hata karaha tanzih hakuna, illa idha khifa min alghulu, isipokuwa watu wakiogopea kutokee ghulu, kupita mipaka. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khafa alayhim min alghulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaogopea wale wasije wakatupa mipaka wakafanya ghulu juu yake, ndio maana akawakataza, kama fi alhadithaini almadhkurain. Fa idha khifa ala alinsani min alghulu yunha an dhalika, ikiwa mtu aogopewa kufanya ghulu atakatazwa kusema lafdhi kama hiyo. Amma idha lam yukhaf alayhi min alghulu fala ba'sa عملا بالأحاديث الكثيرة التي جاء فيها إطلاق السيد على المخلوق. أما ikiwa hatuchelei kuwa atafanya ghulu, hasema la ba's kutendea kazi ahadithi nyingi zilizokuja kutaja lafdhi ya as-sayyid kwa kiumbe. Kwa sasa tuna kauli ngapi hapa? Tatu. Kauli ya kwanza ni haram mutlaqan. Kauli ya pili ni jawaz mutlaqan مع الكراهة، يعني كراهة التنزيه. Na kauli ya tatu wana tafsil, wao wasema ni yajuzu mutlaqan bila karaha, lakini ikiwa mtu ataogopewa kuwa huyu atafanya ghulu atakatazwa. Ama ikiwa haogopewi kufanya ghulu basi itajuzu kwake yeye moja kwa moja bila karaha. Hizi ni kauli tatu. Qala wa hunaka qawlun rabi'un, na kuna kauli ya nne kataja hapa hiyo kauli, annahu la yajuzu itlaqu as-sayyid ala ash-shakhs fi hudurihi wa muwajahatihi, haijuzu hii lafdhi ya sayyid kwa mtu mbele yake unapomkabili, kumwambia mbele yake. Wayajuzu itlaquhu alayhi wa huwa ghaibun, na yajuzu kutaja hii as-sayyid ikiwa hayuko pale, hayuko mbele yako. لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما استنكر هذا Lamma wajahuhu bihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama hili jambo amelikemea na kulikataza walipomkabili nalo, pamoja na kuwa Mtume sallama yuko mbali kabisa na jambo la kuwa eti ataathirika na kuitwa sayyid. Hawezi kuathirika alayhi salatu wassalam, lakini ni kufundisha umma wake kuwa msifanye hivi mbele za wenzenu. Kwa kauli hii ya ngapi? Ya nne. Fayumna'u muwajahatu al-insani biqawli anta as-sayyid. So kwa hivyo yakatazwa kumwelekea mtu na kumkabili kwa lafdhi hii na kumwambia wewe ni bwana, anta sayyid, anta sayyiduna, au ma ashbaha dhalika, khawfan alayhi min al-i'jab bi nafsihi, kuchelea kuwa asije yule mtu akajiona. Pamoja na kuwa Mtume salama yuko mbali na hili, hawezi kabisa kuwa na jambo kama hili, lakini akawakataza hawa isije wakaenda wakalifanya kwa wengine, ikawa ni sababu ya kumfanya mtu kujiona. Kama naha an-nabii sallama min madhi al-insani hala hudhurihi, kama vile Mtume sallam amekataza kumsifu mtu akiwa mbele na hadhir. Hadha hasil al-aqwal fi hadhihi al-mas'ala, ndio hasil hizi aqwal katika mas'ala haya. Wallahu a'lam. Kauli ya tatu imekaa imenyoka kuwa aljawazu mutlaqan bila karaha, kuwa yajuzu mutlaqan bila karaha, isipokuwa ikiwa mtu achelewa kufanya ghulu atakatazwa, ama ikiwa hafanyi ghulu la bas. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna tambihi nzuri alitaja الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى hapa, sema tambihi alana, leo yani katika asri tunaoishi, lafdhu sayyid صار يطلق على من يعتقد فيهم النفع والضر. Imekuwa hii lafdhi yatajwa na baadhi ya watu kwa wale wanaowaitakidi kuwa waweza kuwanufaisha au kuwadhuru katika viumbe. Mithlu man yusammunahum as-sadata min ahli al-baiti au as-sadata min as-sufiyya, kama wale wanaoita mabwana katika ahlul bait ama mabwana katika sufia, masufi. Wasara yashabu hadha alqawl i'tiqad fi al-ashkhas, ikawa hii qaul yasuhubiana na itikadi juu ya yule mtu anayesifiwa nayo. Wa hadha la shakka fi tahrimihi, na hii hakuna shaka kuwa ni haram. Utamsikia sema hal dhabahta lisayyid, ushamchinjia sayyid, sababu wamwabudu, wamchinjia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal zurta sayyid, yani kwenye kaburi lake wamuita hivyo kwa jina hilo. Utaona masufi sana wakitumia lafdhi hii, sema katika hali kama hakuna shaka kuwa ni haramu kuitamka lafdhi sayyid katika hali kama hii ni haramu, kwa sababu yaonyesha itikadi fulani kwa yule mtu anayesifiwa nayo. Qala فإذا أطلق السيد على مثل هؤلاء فإنه محرم. لفظ يا سيد ikitajwa kwa mfano wa hawa itakuwa ni lafdhi ya haram, haifai kuitamka. Li'annahu yunbi'u an i'tiqadin batilin wa shirkin billahi azza wa jalla, kwa sababu hii yakupa ufahamu wa itikadi ya batil walionayo na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wale wanaowaita kwa jina hili la Sayyid. Wa anna haula'i yanfa'una wa yadhurrun wa tahullu albarakatu minhum, na kuwa hao wanufaisha au wadhuru au baraka yatokea kutoka kwao. Kwa hivyo lafdhi ya Sayyid katika hali kama hii itakuwa nini? Ni haramu. Na hili utaliona wao kilitamka hata hapa kwetu pia, wao hulitamka ili lafdhi la as-Sayyid kukusudia makusudio haya aliyotaja al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Kwa taja na mwisho hapa ni bora mtu kufanya nini? Kujiepusha na lafdhi kama hii, isije ikaeleweka kama wanavyoelewa hawa al-khurafiyun.
Khurafiyun manake wanaofahamu wao hasa ambao ndani yake waingia katika mambo ya shirki wal iyadhu billah, kama alivyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Kapelekea watu kuabudu wenzao, ikawa mtu apeleka shida zake kwenye makaburi ya Sayyid fulani, mtu apeleka shida zake kwenye kaburi. Kwa hiyo hili akasema itakuwa ni haram moja kwa moja, itakuwa ni haram wal iyadhu billah. Kwa hii ndio tafsil katika masala haya, sababu lau kama tungewacha ile kaul vile vile katika ilivyo katika kitabu Tauhid, nachelea al-khurafiyun waweza kuchukua nafasi wao, ngojea tu, waweza kuchukulia nafasi. Ona wasema haifai kabisa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ana sayyid walad Adam. Nafikiri kwa tafsiri kama hii yatosheleza maulama wa sunna walivyofanya tafsiri katika masala nini ya lafdh ya as-sayyid. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah ta'ala katika kikao kitakachokuja tutarudi tena kama kawaida katika kumalizia mlango wa mwisho wa kitabu Tauhid. Hii ni kwa sababu niliahidi kuwa tutataja hii faida, wama ansanihu illa shaytanu an adhkura. Na kushangaza pia nyinyi mpo hapa na mimi nimewaahidi kuwa nitawasomea, hakuna hata mmoja sema bwana ulituahidi kuwa utasoma hii faida. Na jamaa twenda tu, wamo tu watu. Kwa hiyo kuweni hapa kwenye darasa. Unaona, tumeahidiwa kwa tutalitoa faida fulani, mbona hatuisikii? Binadamu yasahau. Ikiwa sikusahau nitakwambia sikusahau, lakini nitahitaji siku fulani. Kwa hii nilisahau sababu zilipita, Eid ilipita, kwa siku nyingi zimepita nikaghafilika. Kwa hivyo leo ndo nimehitaji hii faida, na insha Allah taala katika kikao kitakachokuja kusoma kitabu Tauhid tutarudi kama kawaida tumalizie kile kilichobakia. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.